Ramadhan. Kwa sasa atakuja Yasin bin Maulid, naye kama ana habari zake hapa atuambie. Haya, tunaomba
Rahmatullahi wa barakatuh.
Tulivu pale.
Ismi Yasin bin Maulid, jina langu Yasin mtoto wa Maulidi. Walaqad waqaftu amamakum, hakika nimesimama mbele yenu, liuarridha alaikum, ili nipate kuonyesha kwenu, baadha ma nataallamuhu, baadhi ambayo tunajifundisha, fi hadhihi almadrasati Albadawi, katika madrasa hii ya Albadawi. Wa uhibbu, na ninapenda, an takuna maddati, iwe mada yangu, fi hukmu amali almaulidi, katika kuzungumzia, katika kuelezea hukumu ya kusoma maulidi, walijtimai lahu, na kukusanyika. Ma hukmu amali almaulidi walijtimai lahu, ni ipi hukumu ya kusoma maulidi na kukusanyika? Amalu lmaulidi alladhi, ama kusoma maulidi ambako huwa dhikrul akhbari, nako ni kutaja habari, alwaridati, zilizopokewa, fi mabdai amri nabii sallallahu alaihi wasallam, katika mwanzo wa jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama waqaa fi maulidihi, na yale yaliyokuwa wakati wa kuzaliwa kwake, min alayati, kutokana na alama, walmu'jizati, na miujiza, waijtimau nnasi ala dhalika, na kukusanyika watu katika hilo, min albidai lhasana, ni katika bid'a nzuri, allati, ambayo yuthabu alaiha, hupata thawabu kwa hilo, sahibuha, kwa wale wenye kulifanya, lima fihi, kwa yale yaliyomo ndani yake, min ta'dhimi qadrihi sallallahu alaihi wasallam, katika kutukuza cheo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idhhari alfarahi, na kudhihirisha furaha, wal istibshar, na bishara, wa it'amu ta'am, na kulisha chakula, wa nahwihi, na mfano wake, min wujuhi alqurbati, ni katika njia za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wal masarati, na za furaha. Hal li'amali almaulidi aslun min as-sunnati nabawiyya, je, jambo la kusoma maulidi lina asili katika sunna ya Mtume? Naam, ndiyo. Wakad istakhraja lahu Imamu al-Hafidh Ahmad bin Hajar al-Asqalani, hakika alitoa Imamu al-Hafidh Ahmad bin Hajar al-Asqalani aslan thabitan, asili iliyothabit, min as-sunnati, katika sunna, wa huwa ma thabata, nayo iliyothubutu, fi sahihaini, katika sahihi mbili, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qadima al-Madina, aliingia Madina, fawajada al-yahuda, akawakuta Mayahudi, yasumuna yauma Ashura, wanafunga siku ya Ashura. Fasalahum, akawauliza, faqalu, wakajibu, huwa yaumu aghraqa Allahu Firaun, nayo ni siku Mwenyezi Mungu alimwangamiza Firaun, wanajaa Musa, na akamuokoa Nabii Musa. Fanahnu nasumuhu, basi na sisi tunafunga, shukra Allahi taala, kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu. Fayustafadu minhu, hupatikana faida kwa hilo, fi'lu shukra, kitendo cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, ala ma manna Allahu bihi, kwa namna alivyofanya wema kwa hilo. Wa shukru lillahi, na kumshukuru Mwenyezi Mungu, yahsulu bi anwa'i ibada, hupatikana kwa sampuli ya ibada, kasujudu, kama kusujudu, wasiyam, na kufunga, wasadaka, na kutoa sadaka. Wa ayu ni'matin a'zam, ni neema gani kubwa, minan ni'mati, miongoni mwa neema, biburuzi hadha nabii, ya kudhihiri mtume huyu, nabii rahma, mtume ambaye ni rehma. Faulima mimma taqaddama, ikajulikana kwa yaliyotangulia, anna al-ijtimaa, kuwa mkusanyiko, liqissati maulidihi sallallahu alayhi wasallam, kuelezea kuzaliwa kwake mtume sallallahu alayhi wasallam, min a'zami alqurbati, ni katika mambo makubwa ya kujikurubisha, wa it'amu ta'am, na kulisha chakula, wa kathrati salati alayhi, na wingi wa kumsifia, min a'zam wa ghairi dhalika, na mengineyo yasiokuwa hayo, min wujuhi alqurbati, ni katika njia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Wa innamal a'malu binniyat, na hakika si jinginelo matendo ni kwa nia. Qala al-Hafidh Shamsuddin al-Jazari, amesema Hafidh Shamsuddin al-Jazari. Waqad ru'iya Abu Lahab, na hakika alionekana Abu Lahab baada mautihi, baada ya kufa kwake, fi naumi, usingizini. Faqila lahu, akasema, faqila lahu, akaulizwa, ma haluka, ni ipi hali yako? Faqala fi nnari, akasema ni katika moto. Illa annahu, isipokuwa mambo yalivyo, yukhaffafu anni, hupunguziwa mimi, kulla lailatin, kila usiku. Wa amassu min baini isba'i, na hububujika katika vidole vyangu, ma biqadri hadha, maji kwa kiasi hichi. Wa ashara, na akashiria, biras isba'ihi, katika ncha za vidole vyake, yaani maji yanabubujika, anapata kufyonza.
Wa ashara, na akaashiria, lirasi isba'ihi, katika ncha za vidole vyake. Wa anna dhalika, na hakika ya hilo, bi'ataqi lithuwaibati, ni kwa kumwacha huru kijakazi wake Thuwaibati, indama bashartani, wakati aliponibashiria mimi, biwiladati nabii sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa biirdaiha lahu, na kwa kumnyonyesha. Fa idha kana Abu Lahab al-kafir, pindi takapokuwa kwa Abu Lahab ambaye ni kafir, alladhi nazala alquran, ambaye imeteremka Quran, surati Lahab kwa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Kwa majina naitwa Samira mtoto wa Saidi.
Somee hadithi.
Hadithi Qala Rasulullahi Rahim.